Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you're watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. And to my loyal fans and my genuine fans, guys, mbarikiwe tu sana. Yes, you're doing an amazing job. Yes, kuwatch tu video pia ni kazi nzuri mnafanya. So I have to appreciate you people. We, leo ni Sunday though, sihisi vizuri, kichwa imeniuma the whole week, I don't know why. That's why mnaona hata macho inakaa hivyo, but anyway, tutakuwa sawa. So guys, a lot is happening. Mambo ni mengi. Mi sometimes nashindwa hii kitu itaisha lini? Freddy mwenyewe hata amini, Fred aamini ni nini inaendelea. Guys, that's why mi advise watu mara mingi, be prayerful. Jifunze kwenda kwa madhabahu. Sometimes connect nini sadaka yako kwenye madhabahu, maana tunaishi katika ulimwengu wa kiroho. Mambo ambayo yanafanyika ni mengi kwa mwangaza na kwa giza. You can imagine, kuna wakati sasa sijui Malaika ataomba msamaha ama tuache venye itakuwa. Juu nyinyi watu wengi mlijua Malaika mara mingi alikuwa anasema our tireless general blah blah Frederick, Fred my husband my Hizo zote mlikuwa mnasikia. Of course mlikuwa mnajua na mdate. Na mkiangalia vizuri Malaika alipenda Fred vibaya sana. Ile unamwanga kupatia mtu roho yake. Ha, Malaika alikuwa amepea Fred yote. Yote. That's why hata some of you walikuwa wanasema Malaika ananunua nini mapenzi kwa Fred. But anyway, cha kushangaza eti kuna msichana, mimi sitaki kutaja mtu, sitaki vurugu, maana hata hakuna mtu alitajwa na sitaki kutaja. Kulikuwa na Consolata, kukakuwa na Debbie, kukakuwa na Mso, so hatujui ni nani, but anyway mnaweza jijazia. We, sasa sijui ni kati ya watu watatu, inasemekana kuna mmoja alivuruga mapenzi ya nani, ya Fred na nani, na Malaika. Of course mnajua alikuwa anapendana na mnajua vizuri. Unajua mimi nilisikia Malaika na not Malaika, nilisikia ikisemekana sijui toothpick. Mlikuwa mnasikia hata nyinyi mlisikia ukiongelea story na toothpick. Sasa sijui ilikuwa ni juu ya hasira, ni kweli ni toothpick ama ni ile nini boxer. Mlisikia ukisema boxer ilichukuliwa, boxer ikapelekwa kwa mganga. So sijui hiyo boxer ilipelekwa kwa mganga kufanya nini, ama toothpick ilitoka wapi, ama hiyo boxer ilikuwa na maneno gani? Anaweza kuwa alizaliwa hivyo, ama ni boxer ilikose, ama ilikuwa tu ni hasira wakaongelea soul na toothpick, we don't know. Kumaanisha tena Fred inafaa aende aombewe, kama ni ukweli iko hivyo venye walisema, aende aombewe basi mambo irudi sawa. Juu saizi mambo mingi ni mambo tu na spiritual things guys, eh? Yes, hata nyinyi mnaweza kuwa mmekaa hapo unasema oh, sijui siku hizi mbona mzee amki, kazi yake ni kulala, labda ni uchawi. Wewe unakutana tu na watu na date, unakutana tu na mtu na date. Yes, wanakuharibu, watu wanaharibu wengine huku nje. So men, mi kitu ninge kama Freddy anaweza watch tu hii, mi naweza muadvise for now, achane tu na wasichana kwanza, wa focus na mission, then after mission atatafuta kama ataenda nini deliverance na aende. Then mimi upande wa Malaika na Fred, mimi sitaki kuingilia kwa mapenzi. Nilisema mambo ya watu wawili sitaingililia, na Fred ndiye anajijua na hajaitaja mtu. Fred hajaitaja ati anapenda nani na hapendi nani. So Fred ndiye anajua, msisukume guys. Mimi naweza wa advise msisukume. Fred hajaitaja mtu na Malaika ndiye alikuwa anamtaja, then hao wengine wamekuja nyuma. So mimi kitu naweza advise Malaika, juu Malaika mi huongea na yeye. Mi huongea na Malaika, yes, through phone call. So kitu naweza advise Malaika kama ataona hii, Malaika kama Fred ni wako, hataenda. Na mimi kitu naweza kuadvise, kimbia kwa madhabahu Malaika. Nenda madhabahuni ukaombe, jililie vizuri, jitishie neema, jiuliza Mungu kunaenda aje. Jitolee dhabihu fast. Kama Fred ni wako atarudi. Na kama basi si wako, kutoka hapo Mwenyezi Mungu atakuonesha was it your man ama si your man. Guys, na mjue kuna wakati niliota, I think it was last week, last week but one. Na hii ni real story guys, si ati niliota ukumbavu na wadanganyi, si wadanganyi. Hata niliambia Malaika, anaweza waambia. Niliota huyu Malaika. Sasa sijui ni uchawi iliendelea ama ni nini iliendelea, I don't know, but niliota. Tulikuwa kwa room, watu wangapi? Watatu. Tulikuwa watu watatu kwa room.
Na watu watatu tulikuwa kwa maombi, tulikuwa tunaomba na tulikuwa tunaomba kwa ajili ya nani? Malaika. Tulikuwa tunaombea Malaika. Malaika mwenyewe alikuwa amevaa tu ka night dress, kale ka kamba hivi, alafu ni kafupi, kanafika hapa kwa mapacha, kanakaa white hivi. Then amekaa chini kwa floor. Na hiyo floor penye alikuwa amekaa pale, hakuna kitu yote imetandikwa, inakaa hata ni kama umemwaga maji. Then Malaika, it's like alikuwa amevura kuanzia kwa kiuno mpaka miguu yote kwenda chini, alafu inakaa yellow. Hata haezi simama, haezi keti vizuri, anateseka kuketi, haezi simama, haezi lala. Yaani analia tu uchungu. Ukimuuliza uchungu wenyewe hata haezi kuexplainia anaumia aje. So sisi tukaendelea na maombi hao watu watatu, tukaendelea na niliona hao watu watatu walikuwa wamevaa nini, nguo za white. Waliomba wakaomba wakaomba wakaomba, tukaomba tukaomba sana. Na Malaika hata wakati huo hata hakuwa anajielewa. Hiyo saa, yani ako tu anafeel uchungu anaisikizia, na hata anatumia plastic mkebe kwenda nini choo aja. So nikachukua hiyo mkebe, alikuwa anajisukuma na matako kwenda kumwaga hiyo masusu. Alikuwa anaenda kumwaga. So nikamwambia Malaika, wacha nikusaidie. Nikachukua hiyo mkebe, nikaenda kuimwaga nje. Wakati nirudi ndani, sikumuuliza Malaika, nilijiuliza, huyu Malaika anasemanga Fred ni bwanake. Bwanake mwenyewe ako wapi? Mbona anateseka na ako na bwana? Lakini nikiamka hata sikupata suluhu, sikupata jibu, na maombi hata iko imeisha. Niliamka before maombi yaishe. Nilipigia Malaika after nimeamka nikamwambia cancel that dream cause kitu inaweza happen. Unajua mimi ni ule mtu huota kitu na ina happen. Ama nikiota inakuanga isha happen, ni kitu yenye iko. So kama ija happen unazuia. So it was like that. We. Sasa leo nimeshtuka kusikia Freddy pia nguo yake ya ndani ilienda. That's why nimekosa kuelewa kama hiyo nguo yake ya ndani ilienda, is it true? Ni story na toothpick inaongelelewa, ni mambo na toothpick juu ya kuchukua boxer, ama alizaliwa hivyo ama ni kuwekelewa, we don't know. But sasa penye imefika unahitaji maombi. Juu Freddy, mimi naweza kuadvise wachana na wanawake. Saizi wachana na wanawake. Ikiwezekana ladies, we, mambo ni mengi, but anyway, chenye kinaendelea ni Mungu anajua, na at least kama ni ukweli basi Mungu amereveal. Na kama inawezekana Fred kama anaweza tumia mbinu ingine ya kwenda kanisa kujua hiyo nini, not bra. Kama hiyo boxer. Hiyo boxer kama ni ukweli ilichukuliwa, iliwekwa wapi? Juu mulisikia bado hata kama boxer ilichukuliwa bado sijui kuna plans wanapanga na hawa wachawi kazi ishe. Niambie sasa Freddy, kazi ikiisha tunaanzia wapi? Fred tena msikie kazi imeisha. Juu boxer bado iko huko. Kumaanisha tena kuna mission. Sijui kama kutakuwa na mission ya kuendea kule. Si Fred anajua udem cause amekuwa akimdate. Udem mwenye Dave amekuwa akiongelelea, kumaanisha Fred anamjua vizuri. So kama hata ni kujua kwake, wanaweza enda kwake, wajue kama wanaweza mshika hiyo bra, hiyo mbona naongelelea bra? Hiyo boxer ipatikane. Ikiwezekana Fred waende kwake na pasta. Juu amesema ni mchawi. Ikiwezekana watafute pasta after hii mission, waende tena mpaka kule ndio waokoe nini ile boxer. Juu hata akisema aombewe na boxer bado iko kwa waganga, bado ni story ingine. Mliona ya Jared juzi ilikuwa tena ipelekwe sijui wapi. Wasichana mumeamua aje na maboxers. Mtaki watu wazee wasimame. He, guys ni kubaya. But anyway, mimi kazi yangu ni kuanalyze na let me hope kama nimekosea mahali, comment section iko open, niambie Doreen hapa na hapa hujaongea vizuri, rekebisha, do this and this. Mimi hata ukinitusi sasa matusi itasaidia nini? Itanisaidia aje? Juu ukinitusi alafu mimi na delete. Imagine. So ni vizuri kama nimekosea mahali niambie Doreen ungesema hivi na hivi, but anyway, hiyo ni kitu isha happen. Na saizi kitu tunatafuta ni suluhisho, tujue venye hiyo nini itapatikana na kwenda Zanzibar. Fred is very ready. Na I'm very sure Freddy pia atakuja na maaskari kadhaa. Wameshajipanga, ni kuondoka tu, ni kwenda kwa ule mzee, kale ka mzee kachawi. So mzee akipatikana ni hivyo guys. Safari ya Zanzibar ni kuiva imeiva. Sijui kama pesa watu wanachanga behind the scene, I don't know, kuzoja kwa akikuja live. But guys, story na Malaika na Fred msiwasukume. Maana wakati kutatokea shida itakuwa like Freddy Freddy kama ni Fred mnasukuma awe Malaika, itafika mahali wakati shida itapatikana, atawalaumu nyinyi watu ambao mnamsukuma. Mlimsukuma akaoa Malaika, kitu ika happen. Niambie atalaumu nani? Usisukume watu kwa ndoa, ndoa ni ya watu wawili na inafaa mtu ajitoe kutoka kwa moyo wake. Do you think guys, hawa watu watarudi pamoja? Juu kuna wengi nimeona wakisema Malaika rudi hapa sasa uombe Fred msamaha, ukuje uapologize. Kama ni ukweli hiyo mambo ilifanyika, kumaanisha hii vitu ni ya kiroho, basi hata nani Malaika inafaa ombewe, kwa sababu pia aliongea mambo mingi, mambo ambayo hatujui ni ukweli, ingine si ukweli, we don't know. Kwa sababu ni watu walikuwa na date, so kumaanisha kuna mambo ya ukweli alafu kuna ingine si ya ukweli. So Malaika ndiye atadecide kama ataomba msamaha ama atasema hivyo ndio hali ilikuwa. Yes. But sasa ikifika kwa mambo ya watu wawili, msisukume Malaika arudi kwa Fred. Mwambieni aende kwa madhabahu, waende waombe, Mungu atawaonesha kama watakuwa pamoja and then well and good. Na kama si watu wa kuoana, Mungu atawaletea wazuri. Ikifika ni kwa ndoa, guys, be wise. Yes. Usipende mtu kwa sababu watu wamekusukuma. Usiende kwa mtu juu fulani amesema enda. You will regret. Ndoa ni ya kukaa mpaka mzikani. Isifike mahali utoke kwa ndoa juu fulani alifanya, uta regret, utakuwa unashinda kuuliza oh nini nini. Hata kwa wale ambao mmekosana, ulikosana na bibi, ama kuna msichana yuko mahali amependeza mzazi, ama amependeza rafiki, rafiki amesema chukua. We, make your decision wisely, choose wisely, si ndio? Cause ndoa si mtu kuchagulia mpenzi. Hey, love is a scam, nyinyi msicheze. Anyway guys, thank you for watching. Mkuwe na siku njema, mama mkuwe na usiku mwema mahali popote mlipo. Na remember to like the video. Kuna watu huwa wa like, sijui mbona huwa mlike. Una like tu. Alafu kama uko na nini ingine unaweza ongezea comment apart from hii analysis yangu, uko na comment pale chini kuhusu Freddy, kuhusu Debbie, Consolata na ule dem mwingine na Fred. Unaweza weka tu comment hapo chini. Comment haiwezi kosekana. Anyway guys, thank you so much. Bye bye.